Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tusali novena siku ya pili, novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ewe mfanya miujiza Mtakatifu Rita wa Kashia, naona njia ya maisha yako imejaa majaribu na miiba mingi inayochoma, ambayo nahofia imepasua moyo wako vipande vipande. Ee Rita, uliye kweli shahidi wa maumivu makali, ulionja tone kwa tone hadi ukamaliza kikombe chote cha maumivu makali, nafikiria juu ya moyo wako uliochoka kabisa. Ninakugeukia na kumwomba Mungu kwa maombezi yako. Hapa omba hitaji lako unalotaka kumwomba Mungu kupitia Mtakatifu Rita. Wewe unajua maana ya moyo unaovuja damu, unajua pia kifodini cha roho. Umeumizwa sana na kuteseka sana. Kwa njia ya mateso hayo, na kuomba unisaidie katika mahangaiko yangu. Je, si kweli kwamba wakati huu mgumu Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia njia ya kujipatia neema kupitia miujiza ambayo wanadamu wanaweza kukuomba kwa matumaini na kwa maombezi yako wakafanikiwa? Ee Mtakatifu mpenzi, iangalie roho iliyopondeka, inayolia na kuhuzunika mbele yako. Ninakutumainia. Ee Mtakatifu Rita, niombee kwa Yesu mbinguni ili nipate kupokea yote ninayomwomba Mungu kwa maombezi yako yenye nguvu. Sasa sali Baba Yetu tatu, Salamu Maria mara tatu na Atukuzwe Baba mara tatu. Sali Baba Yetu mara tatu, Salamu Maria mara tatu na Atukuzwe Baba mara tatu. Kwa njia ya Mtakatifu Rita, homa, madonda na tauni, viini vya maradhi mbalimbali, mapepo na ghadhabu vitoweke. Unawasaidia vipofu, viziwi, bubu na viwete. Watoto wanaomba sana na wafu wanarudishiwa uhai. Kwa maombezi yako, radi, tetemeko la ardhi na moto havina nguvu. Kwa utakatifu wako mitego yote, hatari kubwa na vitisho vyote hutoweka. Unawasaidia vipofu, viziwi, bubu na viwete. Watoto wanaomba sana na wafu wanarudishiwa uhai. Hispania wanakutangaza kuwa mtakatifu wa mambo yaliyoshindikana. Watu wengi wanaimba sifa zako, Kashia hutukuza jina lako. Unawasaidia vipofu, viziwi, bubu na viwete. Watoto wanaomba sana na wafu wanarudishiwa uhai. Kwa Mungu mtakatifu na kwa mwanawe ziwe sifa, utukufu na heshima, sifa kwa karne zote za pendo la milele. Unawasaidia vipofu, viziwi, bubu na viwete. Watoto wanaomba sana na wafu wanarudishiwa uhai. Umemtia alama, e Bwana, mtumishi wako Rita kwa muhuri wa upendo na mateso. Tuombe. E Mungu uliyekubali kumtawaza Mtakatifu Rita kwa neema, hata akakubali kuwapenda adui zake, hadi akapata rohoni mwake na katika paji la uso wake alama za upendo na mateso. Tunakuomba kupitia maombezi yake neema ya kusamehe adui zetu na kutafakari maumivu ya mateso yako, ili tupate tuzo ulilotuahidia kwa wapole na wanaoteseka, unayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa, niwakaribishe tuweze kukutana tena kesho, tuweze kusali novena hii ya Mtakatifu Rita Kashia, mtakatifu mambo yaliyoshindikana, siku ya tatu. Na pia ni washauri tuendelee kuwasamehe wale ambao wametukosea. Tusikubali kusali novena hii tukiwa tuna vinyongo, tukiwa tuna kisasi, tukiwa tuna chuki. Wale wote ambao wametukosea tuweze kuwasamehe, tuweze kuiga maisha ya mtakatifu huyu. Alikosewa na akasamehe.
Na watoto wake walitaka kulipiza kisasi, na aliendelea kumwomba Mungu ni afadhali watoto wake wafe, lakini sio walipize kisasi. Hivyo tuombe mtakatifu huyu Rita. Kama tunashindwa kusamehe, tunaona kusamehe ni jambo gumu, tumkabidhi yeye akatuombee kwa Mwenyezi Mungu na tutafanikiwa. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.